Huu ni muda wa mahojiano.
Ni time ya mahojiano au interview on other side kupitia full package. Waga tunasema ni time ya kikao cha burudani kupitia 107.3 Mufindi FM Radio, ikiwa ni sehemu pekee ambayo tunapata mambo mengi sana kutokana na sanaa ambazo watu mbalimbali wanakuwa wanafanya. Ukizungumzia sanaa ina uwanja mpana sana. Tuna watu ambao wana dance, kuna watu waigizaji, kuna waimbaji, watunzi wa mashairi, waandishi wa hadithi. So mambo ni mengi sana ukizungumzia sanaa. So sanaa sio tu kwa wale wanamziki, basi kwa kila mtu ambaye anajua sanaa kwa nafasi yake ambayo anaifanya, basi hiyo ni sanaa. Ukitaka kujua, basi siku nyingine nitakuletea maana kamili ya sanaa ili tuende sawa. Lakini kwa siku leo kupitia full package bana, ninao ndugu zangu, washikaji zangu wa dhati kabisa ambao wamepata nafasi nzuri ya kuweza kututembelea leo kupitia full package na kutujuza machache kuhusiana na sanaa yao. Na leo kwenye kikao cha burudani tunao Talent Corner. Wanajiita Tanzania Talents Corner na wako hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya kutujuza hayo matalenti yao ambayo wako nayo, yako ni gani, ni vipi. Lakini good news ni kwamba kwenye hii naweza nikasema hii crowd ambayo iko sasa hivi kwa leo akiwa ni mtu ambaye tumempa nafasi yake kama mwanamke. Mambo ni vipi?
Mambo ni poa.
Uko good kabisa?
Niko good kabisa.
Vibe.
Vibe kama lote.
Tuambie bana, before tujaenda kwa hawa wanaounguruma, utuambie unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Teddy Catherine Kiseo, lakini jina la kisanaa natumia Nati Starlet.
Okay. Okay, sawa. Msikilizaji, sina deni mpaka hapo. Najua wengi mkitaka kujua anaitwa nani, mambo kama hayo, ameshakwambia na jina lake la sanaa. Hajasema ni nini, tutaenda moja baada ya mwingine, afu atatuambia wao wanajihusisha na nini. Lakini binafsi yangu mimi nachojua ni kwamba wao wanajihusisha na masuala mazima ya filamu, uigizaji. Je, kuna kingine extra ambacho tunatakiwa kukijua kutoka kwao? Basi ni wakati mzuri kabisa wewe kutega sikio ukiwepo sehemu yoyote ile, Morogoro, Songea, Tanga, Malinyi huko, bila kosa wanangu Mafinga, Makambako, Njombe na kwengine kote ambako 107.3 inasikika kwa uzuri kabisa. Karibuni sana wadau wangu kwa siku ya leo, mko live kabisa kupitia full package, inasikika kwa ukubwa kabisa sasa hivi.
Asante.
Mko good?
Asante. Tupo gudi kabisa.
Tuko good.
Ah, mpaka mwanadada amewazima kabisa wanangu, kweli. Mko good?
Tuko
Tupo
Tupo
good.
gudi.
Sasa je, mimi natamani kujua mmoja baada ya mwingine.
gudi.
Je, hapa bro unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Peter Mtega.
Peter Mtega.
Yes, almaarufu kama Mtega.
Okay, sawa. Hapa?
Majina yangu nayojulikana, majina ya kuzaliwa naitwa Shedrack Sanga, lakini nyumbani Igowole wamenizoea kuniita Shedi Bouncer.
Okay, so kwa wale wanako Igowole sasa hivi wanajua ni nani ambaye anasikika sasa hivi.
Naam. Nafikiri wanajua, wametega masikio Radio Mufindi FM.
Asante sana, mmetisha sana. Kati yenu nani kiongozi? Hamna. Sawa, tutarudi. Bro hapo tuambie unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Francis Venance Kapufi almaarufu kama Kisumu Dunia, niko single.
Okay. Oh. Nimependa. Ameona wataje marital status kwamba yuko single. Sawa, nimependa hiyo nini yako hapa, hii bridge yako hapa.
Ah, okay.
Itabidi niige. Karibuni sana kwa siku leo kwa mara nyingine tena. Mtuambie mnajihusisha na filamu. Filamu tunajua iko kwenye category tofauti tofauti. Unaelewa eh? Sio filamu tu ambazo tunazijua sisi.
Yeah.
Kuna tamthilia, kuna single movies, umeelewa? Kuna madocumentary huko watu wanafanya. Nyinyi mnajihusisha sana na filamu ya aina gani?
Aina mbalimbali. Tunafanya tamthilia, tunafanya documentary, all kinds of films tunafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana hapa hapa Mafinga. Kikundi chetu kimeanzia hapa hapa Mafinga na shughuli zetu zote tunafanya hapa Mafinga.
Kikundi chenu kimeanza lini labda mtuambie?
Kikundi chetu kimeanza last year, kina muda wa mwaka mmoja. Na issue kubwa tulionao sasa hivi ni kwamba tumetoa kazi ambayo ndio tumekuja kuitambulisha rasmi kwa ajili ya uzinduzi.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa rasmi mlianza mwaka jana kama kundi.
Yeah.
Na kwenye kundi lenu mpo watu wangapi?
Kundi letu lina members wengi, wako 25 na zaidi, lakini tuliofika hapa tuseme kama ndio viongozi wenyewe. Yeah.
Hadi bro pale kiongozi. Okay. Kwa nyinyi mliokuja ndo kama wawakilishi wale wengine ambao wako nyuma.
Sawa, mnawezaje kuwa manage watu wote 20 hawa? Na the way ambavyo nawaona kama nyinyi, sema hapa kama ana mavumba hapa, ana hela kwa sio mbaya. Utuambie mnawezaje kuwa manage watu wote 20 nyie kama kundi, na mnawezaje kufanya mitikasi yenu ikiendelea kwenda kwa uzuri?
Okay. Kumanage watu of course sio kitu kirahisi, na ushirikiano ndo kitu ambacho kinafanya mambo yawe marahisi. Kwa hiyo sisi kitu cha kwanza kwenye Talents Corner tunaweka sana mbele ushirikiano, na ndo inafanya mambo yote yanakuwa rahisi, hata management ya watu inakuwa ni rahisi pia.
Okay.
Alafu pia kitu cha zaidi ni kwamba Talents Corner ukiacha filamu tunakutanisha vipaji mbalimbali. Kuna watu wanaimba, kuna yani vipaji tofauti tofauti, sio kwenye sanaa peke yake. Ila kwa saizi tumeanza kutoa kwanza kazi ya sanaa ya filamu and then baadaye tutaendelea na vitu vingine.
Okay, mi nimependa hiyo.
Yeah.
Sasa hapa nikana na ukakasi. Talents Corner, mbona ni sehemu ambayo kama hamna wigo wa kitu kimoja, ni kwamba kuna vitu vingi ndani ambavyo vinafanyika. Nimependa kwamba umesema kabisa mapema kwamba hapa sio tu sisi, kuna watu wengine ambao tunawategemea watajoin na sisi.
Eh,
Wataanza kujoin lini? Labda tutegemee, na katika kujoin wanakuwa wanazingatia vitu gani hasa kuweza kuingia kwenye Talents Corner?
Okay. Sisi muda wowote tunampokea mtu ili mradi anaenda na vigezo na masharti yetu. Ya mengine anaweza akasema Peter zaidi.
Okay, sawa. Tusanue Peter sasa hapa. Vigezo gani ambavyo mnakuwa mnavizingatia zaidi pale ambapo mtu inahitajika aje kuungana na nyie kwenye kundi lenu?
Cha kwanza kabisa ni nidhamu. Hiyo ndio inahitajika kwa kiasi kikubwa sana ili tuweze kuendana naye, lakini pia utayari wa mtu kufanya kile kitu ambacho anahitaji kukifanya.
Okay.
Vigezo vingine ni vya kawaida sana, lakini vikubwa ni hivyo, utayari pamoja na nidhamu yake.
Okay. Kwa kama mimi hapa labda mnahitaji labda tuseme mtu wa kigezo, labda tutolee mfano sasa hapa kwenye mfano wangu na wanaanza kuutengeneza. Mfano mimi hapa Mo Sneakers ni mfupi, alafu mwanangu BK mrefu.
Mhm. Ndio.
Hicho sio kigezo cha mtu kuweza kujoin kwenye kundi lenu.
Hiyo tunazungumzia upande wa appearance, lakini kila mtu ana talenti yake.
Yeah, okay?
Yeah, kwa hiyo unaweza kukuta ufupi wako ndio kukubeba kwenye kitu fulani
We.
na urefu wako kukubeba kwenye kitu fulani. Kwa kila mtu anabeba kulingana na karakta yake.
Kwamba kila mtu ana nafasi yake.
Yes.
Sawa, nimependa hiyo. Lakini mbali na hapo, mi natamani kujua nani mwanzilishi wa hii Talents Corner? Mwanzilishi mkubwa.
Ni mimi hapa.
Nilijua tu. Mapema. Nilitaka uhakika. Kwa wewe ndo mwanzilishi.
Yeah.
Okay, tuambie malengo yako ni nini na ulifikiri nini kuanzisha Talents Corner?
Okay, kitu cha kwanza nilichokifikiria ni kwamba kwanza ukiangalia kusini au mkoa wa Iringa in general, tuko nyuma sana kwenye mambo ya sanaa. Watu wengi wamezoea kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu, au wasanii wengi, vipaji vingi ni Dar es Salaam na nini.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza nilichokifikiria ni kwamba nataka kuinua sanaa ya Iringa na kusini kiujumla. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri kuanzisha kitu ambacho kitakutanisha talents mbalimbali hata Dar es Salaam au sehemu nyingine ambako kunaonekana kama kuna sanaa kubwa. Kwa hiyo malengo yangu ilikuwa ni kuinua sanaa ya upande wa Iringa na vipaji mbalimbali, sio kwenye filamu peke yake, ni wanamuziki na mambo kama hayo.
Mimi nikikuona wewe ni mwanamke, alafu still you are young. Hauoni kama umebeba mzigo mkubwa sana kwenye ramani yako?
Mzigo mkubwa hapana, kwa sababu ukitaka kufanya kitu, yani ni focus tu, unaenda na kitu unachotaka kukifanya, haijalishi kwamba kitakuwa kizito au vipi, mradi ni kitu unachokipenda kinakuwa ni chepesi.
Okay.
Yeah.
Sawa, malengo ni kukusanisha talents mbalimbali kwa ajili ya kufikisha tunasema vipaji vya nyanda za juu kusini kwenye level ambayo ni nzuri. Mi natamani utuambie ulipokaa chini, kuna mtu behind you ambaye alikushika mkono na kusema yes you can do this, kwa hiyo unatakiwa uanze hiki, ufanye hiki, uje hiki. Kuna mtu yote ambaye anakusupport?
Yeah, wanaoni support ni hao niliokuja nao hapa. Kuna this Peter ambaye ndio nilikutana nao mwanzoni.
Okay.
Kuna the other person anaitwa Rahim. Rahim ndo ni production mwenyewe, anafanya mambo ya kamera na nini.
Kwa hiyo hao ndio watu ambao wamenishika mkono, tunasapotiana na malengo yote ya Talents Corner ni wao ambao wanaendesha.
Hii ndoto ilianza hivi sasa hivi au ilianza way back?
Ilianza way back.
Okay.
Yeah.
Kipindi uko shule au ni gani? Tuambie bana. It's your time, tuambie.
Of course mambo ya sanaa ilikuwa ni tangu niko shule, nilikuwa nayapenda. Ila since like 5 years ago ndo imekuja hii wazo la kwamba nataka nifanye kitu kwa ajili ya sanaa, kukutanisha watu wengi na nini hivyo kwenye mambo ya sanaa. Lakini ndoto ilianza way back, sio karibuni.
Okay.
Yeah.
The day ambayo umekutana maybe na Peter na wengine kwamba I have this idea kwamba natakiwa nifanye hiki na hiki, mapokeo yao yalikuwaje?
Okay. Kitu cha kwanza, unajua unapotaka kufanya kitu utafute watu ambao wana mawazo kama ya kwako, ambao wana malengo.
Hapo unajua wenye kadi utataja.
Upande wa kadi kuna double, kuna single. Double ni shilingi 15,000, halafu single ni shilingi 10,000 tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa kiwango hicho na majority kutoka Mafinga, mnahisi mtapata wadau wengi?
Tunaamini kupata watu wengi.
Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu tumezoea event nyingi kiingilio 5,000 mwanangu. Yaani 5,000 hiyo ni kubwa.
Na ndio maana tukasema kwamba kwa sasa tumekuja na kitu cha tofauti, tuna uhakika na kitu tulichokiandaa.
Okay. Nimependa. Kwa utofauti tumeanzia kwenye kiingilio. Sawa. Tuje kwenye production ya filamu. Ni location zipi ambazo zimetumia hapa Nyanda za Juu Kusini au nje ya Nyanda za Juu Kusini?
Location tulizotumia ni hapa hapa Mafinga.
Okay.
Ya kwa hiyo ni kusini huko. Alafu kwa sababu tangu tumeanza malengo yetu tulikuwa tunataka tufanye yani locations ziwe za Iringa au Mufindi kwa sababu tunataka tuitangaze Mufindi na Iringa. Ndio maana hata kauli mbiu yetu inasema tuthamini, tuthaminike, tuitangaze Mufindi yetu. Kwa hiyo ndo hata tunavyofanya production tuliamua tutafute location za hapa hapa nyumbani.
Okay. Kuna ugumu wote ambao mlipitia pindi ambako mnatafuta hizi location? Maanake sasa hivi wadau wengi wa filamu wanalalamika sana kuhusiana na location kwamba ukienda sehemu fulani wanatubania, sijui kwa upande wenu imekuwaje?
Niseme namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru wadau ambao walijitolea kutupa location. Ugumu upo, lakini pia unaweza ukasema kama haupo, kwa sababu kuna wale ambao hawaamini sana kitu hiki, lakini kuna watu ambao wanaamini. Unajua kabisa swala letu la tasnia ya filamu kwa huku Mafinga lilikuwa kama limepoa kidogo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kumshawishi mtu aamini kama hiki kitu kipo, unatumia nguvu, lakini pia tunawashukuru sana waliofanya hichi kitu kutupa location za kufanya kazi. Yeah.
Sawa. Kwenye hiyo filamu bana, kuna ndo ile jini anavua ndala ndo anaingia. Au je, jambazi anavua viatu ndo anaingia kwanza au mimi nawabana mjue. Mmeniambia kuna ubora. Sijui sitawaelewa hiyo siku naangalia filamu.
Jini anaangalia kushoto kulia
Ndio
Anavuka
barabara.
anavuka.
barabara. Mtuambie kuna vitu kama hivyo.
Hapana.
Nazingua tu. Na nataka kurudi kwenu nyinyi mtuambie kitu kimoja tu ambacho wewe ulipata.
Ni hivi, siku ya uzinduzi kuna mengi. Unaweza kukuta mwingine akainunua kwa 10,000, mwingine akanunua kwa 30, mwingine akanunua hata kwa laki. Kwa siwezi nikataja bei.
Tutapigwa na kitu kizito walai.
Wewe cha kufanya ni kuchukua kadi yako, ulipie kadi, upate kadi, uje pale.
Ambazo kadi zipo labda hata sasa yani.
Okay. So event hii itafanyika wapi?
Event hii itafanyika ukumbi wa BP Kangesa ya kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni.
Okay.
Ya mgeni rasmi atakuwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Linda Selekwa.
Okay.
Ya.
Sasa kwa nini nimeamua kuweka saa 7 mpaka saa 12? Maanake event nyingi wa Bongo saa 1, saa 2 huko mpaka saa 6, wengine mpaka majogoo.
Of course, kwanza kitu cha kwanza tumeweka itakuwa ni weekend ili kuwa favor watu wengi zaidi kwa sababu katikati ya wiki kunakuwa kuna shughuli nyingi, lakini pia huo muda utawafavor watu zaidi kuliko muda wa usiku.
Okay.
Ya.
Sawa, mmezungumzia swala la kadi hapa. Nini vinywaji kwa sisi wapenda kula?
Vitakuwepo.
Okay. Sawa, mimi nimefurahi sana kuweza kuwa na nyinyi hapa kwa siku ya leo kupitia full package, na natamani mtuambie kitu gani ambacho unatamani labda mtuambie ambacho hamjatuambia.
Kitu kingine cha kuambia kwamba wasikose kufika.
Hiyo siku, kwa sababu kutakuwa kuna mambo mengi kama tulivyozungumza, lakini pia kuna kitu kinaitwa red carpet pia, wapendeze vizuri ili
Kweli kuna utofauti.
Yeah.
Okay.
Waje wapendeze vizuri kwa sababu watakuwa live. Yeah.
Live tena.
Ah.
Sawa bana. Oya, wanangu mimi nawapa 100. Siwezi nikasema nawapa percent labda 90 hivi, hapana. Kwa kiki kidogo tu ambacho mmekizungumza hapa, it seems like kwamba kweli mmejipanga na mnajua nini ambacho mnafanya. Mimi nawapa hongera zangu sana kwa
Asante.
Asante.
sababu kwa kuangalia the way ambavyo hata mnazungumzia kile ambacho mnakileta ni mnakielewa kwa undani. Mimi nawapa hongera na nawaambia tu Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye jambo lenu likatimie.
Yeah.
Insha Allah sisi tutafika. Lakini mbali na hapo, wadau wangu kupitia Mufindi FM ambao wanawasikiliza sasa hivi watafika, kwa sababu wanapenda kusupport vile ambavyo viko nyumbani.
Amina.
Karibuni sana.
Sawa. Sasa mimi na watu wangu wawili ambao nataka kumalizana nao ambao mmekuja nao. Kuna this girl ambaye mmekuja naye. Kako wapi?
Viana.
Namtaka. Kako wapi? Okay. Mambo nzima.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Mzima. Viana.
Viana. Unasoma darasa ngapi?
La kwanza.
Umekuja na nani?
Na mama.
Okay, hicho nataka kujua. Na unaigiza?
Hmm?
Unaigiza? Auigizi? Unasoma tu? Aya, sawa. Huyu alikuwa ni rafiki yangu ambaye nimemtamani toka muda azungumze, kazungumza. Tunakuja kumalizana na video director sasa kujitolea, sijui nani atakushoot. Una nini? Una Okay, sawa.
Hamna, nipo
Mambo?
poa, niko good.
Uko good? Huyu ni nani? Tuambie bana.
Mi naitwa Boaz Obedi Loto.
Okay.
Ya, nipo kama msimamizi mdogo nyuma ya director.
Okay.
Ya, ya.
So wewe ni msimamizi mdogo. Okay. Unaionaje filamu?
Filamu ni kali.
Kali.
Eh.
Unatuambiaje ambayo hatujaiona?
Filamu ni kali na napenda sana mfike hiyo tarehe 27, 29, 29.
29 mwezi wa 7.
Okay, tarehe 29 mwezi wa 7 ili tuweze kuperform wote kwa pamoja.
Okay. Okay. Sawa.
Ndio.
Ambaye unampenda basi mwambie chochote.
Napenda sana kusema mashabiki zetu.
Tena na mashabiki, wewe unapenda mashabiki tu.
Napenda kuwatakia mashabiki alafu ndo nije nimalize na mtu wangu naompenda zaidi.
Okay, twende kazi mwanangu.
Yeah.
Okay.
Napenda kusema mashabiki zetu mnaotufuatilia saizi tumekuja kivingine, tuna perform, tunafanya kila kitu na tunaimba. Kwa hiyo tunaomba mfike kwa wingi zaidi.
Okay.
Alafu pia
Hapo sasa.
kuna mtu wangu binafsi ambaye nitakuja naye.
Huyo binafsi personal.
Kipo ndani ya kitu hicho. Ni mtu wangu binafsi ambao nitafika naye.
Okay. Haina noma, umetisha ile mbaya. Sema.